إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طيب. Khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu itazungukia katika ulizo la maswahaba walimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man akyasun nas? Faqala sallallahu alaihi wasallam, aktharuhum lilmauti dhikra. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye akili zaidi kuliko watu wengine ni nani? Ni mtu gani anawashinda wenzie akili? Mtume akasema, yule mwenye kukumbuka kifo zaidi katika wao. Allahu akbar. Hii kauli ya Mtume inamaanisha nini? Inamaanisha kama katika sisi wote tulioko hapa, mwenye akili wetu zaidi ni yule anakumbuka kifo. Tofauti ndugu Waislamu na Waislamu wa mjini kwetu. Waislamu wa mjini kwetu huwa wao ndio wanatabiri, wanamuona mtu imma amefikia na kipindi cha maradhi, atakufa, labda atakufa kesho, atakufa mwaka kesho. Wengine wote wanajitia kwamba wao wako tayari, na wengine kama na wenyewe wanatoaga mawaidha, wanategeza na yeye anataka kuondoka fulani, mimi niwe nafasi yake. Hawa Huyu mtu wa namna hiyo sio mwanachuoni, kwa sababu hazunguki aya za Qur'ani. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala amezileta aya ndani ya Qur'ani za kutukumbusha kifo. Tulishasoma huyo mlango kwa kukumbuka kifo, lakini hatujasoma hata aya thuluthi ya aya za kukumbuka kifo, sehemu ya tatu. Uislamu hatusomeshwi na yale tunaishi ndani yemo, hayatusomeshi yale tunaishi ndani yemo, hayatusomeshi. Kam min almaulud ashu hina min ad-dahr fi alqubur. Watoto wangapi wadogo, ndugu zangu Waislamu, anazaliwa anakufa, wameishi miaka yao yote wamo kaburini. Mtoto wa mwaka anakufa, wa miaka miwili anakufa. Wa kam min saqim ashu tula hayat, na ni wangapi wagonjwa wameishi muda mrefu katika uhai wao, ataondokea. Nilikuelezeni kwamba tumetoka kumzika dada yetu mmoja, ameishi miaka 16 yuko mgonjwa ndani. Wa kam min sahih matu bighairi illa, na ni wazima wangapi wenye afya wamekufa bila magonjwa, anaamka tu anakufa. Na haya yote yameashiriwa, anasema mshairi kwamba almautu karibu la ta'lam, kifo karibu, karibu yako wewe utambui. Kifo hakimjii mtu kwa sababu anaumwa au kisha kuwa mzee. Kifo kinamjia mtu wakati Mwenyezi Mungu aliyompangia. Fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, inapokuja ajali yao, muda wao wa kufa, la yastaqdimun, hawatauchelewesha ule muda japo kuwa saa moja au kuchelewesha saa moja. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu amekiweka kifo, akatukumbusha kifo, akafanya kifo tukione kwa macho yetu. Kifo, barabara fulani kafa mtu, kesho kafa mtu, hapa kafa mtu, tunakwenda kumzika wenyewe. Pamoja na hakutosheka Allah subhanahu wa ta'ala na kutuonesha kama mtu kafa tumuone tukamzike, akatukirimu kwa kutuletea aya nyingi ndani ya Qur'ani. Ni aibu kuona mji kama huyu wa elimu, watu wanapiga kelele kwa kumwona yuko mtu mgonjwa, kila mtu anakuwa anachegeza, labda ni kesho, labda ni kesho kutwa. Mwenyewe alikuwa interior anakuja na yeye, na mimi ndio nibaki. Hai, hao Waislamu wa namna hii hawawaidhiki. Wakafa bil mauti wa'dh, kifo kinatosha kwa mawaidha. Tusome baadhi ya adilla min alkitabi wa sunna, tusome baadhi ya dalili kutoka ndani ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume, yani sunna. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wannazi'ati, la hawla wala quwwata.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa annazi'atu ni wale malaika ambayo wenye kutoa roho, wanatoa roho za watu wabaya kwa kuzing'oa kwa nguvu. Nazaa lughatan, yani lugha, katika lugha ya Kiarabu kunyoa ni kama vile mmea huko katika ardhi unaunyoa kwa nguvu, wap, unanyoka kwa nguvu. Wale malaika wenye kuchukua roho za watu wabaya wakati wa kuweza kuwafisha kwa kuzinyoa. Wanashitati nashta, na naapa kwa wale malaika wenye kuzichukua roho za watu wema mchukuo kwa polepole. Allahu akbar. Wasabihati sabiha, wakaogelea nazo angani, wakashindana kuzipeleka huko. Kwa hivyo roho utolewa, ndugu Waislamu, katika kiwiliwili cha mwanadamu, wakapaa nayo katika hii anga. Tutakuja kuchungulia katika, tutakuja kuzungumzia katika mlango katika aqida tahawia namna roho inavyotolewa. Kwa Mungu anatuambia kwamba malaika huwa wanatoa roho za watu wabaya kwa kuzing'oa na roho za watu wema kwa kuzitoa pole kwa pole pole, wakaogelea nazo katika hili anga la dunia, wanazipeleka huko. Allah ndio akatueleza ndani ya Suratul A'raf, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat wakadhalika najzi almujrimin. Subhanallah. Wale wenye kuzikadhibisha aya zetu na wakazifanyia kiburi, hawataki kuzifata, na ndio wengi hasa wakati tunao, roho zao hazitofunguliwa milango ya mbingu hadi ngamia apite katika tundu la shindano. Allahu akbar. Hivi ndivyo tunavyowalipa watu waovu, wakadhalika najzil mujrimin. Hivi ndivyo tunavyowalipa watu waovu. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Allahu akbar. Wakadhalika najzi dhalimin. Hao wanao malipo yao ni moto wa Jahannam, ambaye magodoro yao, subhanallah, magodoro yao ni ya moto na shuka zao za kujifunika ni za moto. Hivi ndivyo twalipa madhalim. E Mwenyezi Mungu, tunusuru na adhabu ya moto. Enyi Waislamu, ni watoto wangapi wamekufa wako wadogo hawajamuasi Mungu? Ni wagonjwa wangapi wameishi miaka na miaka? Na ni wazima wangapi wamekufa bila maradhi? Ameeleza Imam Nawawi kule katika kitabu chake, tazameni katika Riyadhu Salihin, kule mwanzo wa Riyadhu Salihin, lillahi ibadun fatana, Mwenyezi Mungu anawaja wenye busara, waja wenye akili. Alimu dunya watallaquha, walijua dunia wakaipiga darbini, wakaiona dunia alafu wakaipa talaka, wakaiacha. Subhanahu wa ta'ala, wakaiacha dunia. Waalimu anna fiha fitan, na wakajua kwamba ndani ya dunia mna fitina, mitihani mingi. Wakaitazama, wakakumbuka visa vya kabla yao, wakajua kwamba dunia imejaa misukosuko na mitihani. Subhanahu.
Wajaaluha lujja, wakaifanya dunia ni mfano, wakaifanya dunia ni bahari, alafu hapa tunapopita ndani yake ni rindi, lujja. Wakaona bahari ikiwa ndefu hauwezi kupita, utazama. Watakhadhu a'mala saliha asufunu, wakafanya vitendo vizuri, ndiyo jahazi litawabeba kuwavusha katika rindi la dunia. Akaeleza Mtume hapa Waislamu, anamwambia sahaba wake Muadh, riwaya nyingine alimwambia Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ndio Mtume alimwambia, ya Aba Dharr jaddidi safina, ewe Aba Dharr, lifanye jahazi lako lisuluhishe, ulitengeneze, ulifanye liwe lipya, uzibezibe penye matundu, ulikague jahazi ambalo ndilo chombo ambacho tasafiri nacho. Watazawad, nachukua pamba ya safari ya kutosha. Innal bahra amiq, bahari tutasafiri ndani yemo ni bahari inarindi, na safari wa safarun tawilu, safari ndefu. Kama jahazi likiwa mbovu mbovu linaweza kunyonya maji alafu baadaye akaingia ndani tukazama, na rindi ni ndefu, tukifika kule hatusalimiki. Mbona wanavioni wakafanya watu wema wenye busara wenye akili walifanya vitendo vyema, ndio majahazi ya kuwavusha katika rindi la dunia. Na Mtume akaishabihisha safari ya kutoka duniani kwenda akhera, akaishabihisha na safari nzito ya kupita baharini. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake Abu Dharr al-Ghifari, inna safara tawil wal bahru amiq, safari ni ndefu na bahari ina rindi amiq. Kwa hivyo mtu akitaka kusafiri, hata wale wasafiri na maboti wao wanatayarisha boti lisiwe na dosari chini, fasi lilipasuka au lina nani, lina tundu, wanasiba yale matundu yote kabla siku ya safari haijaondoka, wanatayarisha safari. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni aibu kwetu sisi kuwa Waislamu wa namna hii. Tunakaa mbele ya milango ya misikiti kama nilivyokuelezeni hutuba iliyotupitia. Jamaa zetu walala wazima, mvua inaanza saa 2 wakajua itakatika, wengine wakaenda kulala, wengine wakaamka mauti. Ni wangapi wazima analala hana maradhi, kama ilivyo mshairi, anaamka yuko maiti. Lipi wewe unajitingisha, unajiona umri wako una miaka 28, unasema mimi siondoki hivi, ule mzee ndio yuko njiani, mgonjwa kila siku. Sasa huyu mtoto alikufa na mwaka umoja, we na yeye, sijui unasemaje Sheikh? Akili zetu hazitumiki. Tulete picha ndogo ya vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyokileta kifo. Azza wa Jalla anasema subhanahu wa ta'ala kwamba Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni, je, haujafika wakati kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu roho zao kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujiandaa siku yoyote kwamba kifo kinaweza kuwafikia. Nikakuelezeni ndugu Waislamu, Nabiiullah Ibrahim kuna saa alikuwa akimuona hazin amehuzunika, wanamwambia Nabiiullah, mbona kuna baadhi ya nyakati we umehuzunika sana, hana aumwi mbao leo, kama Muislamu haumwi pressure au hana ugonjwa wa sukari au maradhi yangine, anaikaa anatukana, anamkufuru Mungu, anajua fulani ndio ataondoka kesho, mimi nitaondoka, ataondoka mbele yangu. Hivi kuna watu wengi katika nyinyi shetani kisha wachezea, wanajua kwamba muda tu Sheikh Yusufu ataondoka, wao watabaki. Tena wengine katika uwanja wa dawa. Ili jambo ndugu zangu Waislamu, likijulisha jambo linajulisha ujinga wa mtu anasoma Qur'ani na hielewi Qur'ani. Anaeleza Mtume katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, mlango ni mpana na una aya nyingi sana na ahadithi nyingi za Mtume. Mada yetu ya leo, nani mwenye akili zaidi katika watu? Mtume akasema yule anayekumbuka, mwenye ukumbuka sana kuwazidi wote kukumbuka kifo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naanza riwaya ya mwanzo inshallah. Hii hadithi amepokea Abu Huraira na nyingine ya chini amepokea Abu Huraira. Samahani, nitaka kuingia katika riwaya yake ya pili, nataka riwaya ya mwanzo. Badiru bil a'mal, almubadara, almusara, vipupieni, viendeni haraka vitendo vizuri. Badiru bil a'mali saliha, enyi Waislamu, viendeni haraka vitendo vizuri. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, je, amtendi vitendo vizuri, amtendi mema, mnangojea mpaka mjiwe na ufakiri wa kuwasawisheni dini? Ufakiri wa kuwasawisheni dini. Ichunguzeni hadithi mtizame. Kam min sahihin matun bighairi illa, ni watu wangapi wazima Muislamu akili yake haisawiri kwamba mtu anaweza kufa bila kuwa mgonjwa, hasa Waiswahili, Waislamu na watu wa Buyenzi. Wakiambiwa kwamba mtu tulikuwa naye msikitini jana, amegongwa kafa, alikuwa leshe msikitini. Wangapi wazima wanakufa bila ugonjwa? We una garanti gani kama hujaumwa, kama haufi? Tangulizeni vitendo vyema. Je, mnangojea kutenda mema mpaka mpatwe na ufakiri wa kuwasawisheni dini? Allahu akbar. Au ghinan mutghiya, au hamtendi mema mnangojea mpaka mpatwe na utajiri wa kuchupa mipaka kama ule wa Firauni, wa ule utajiri wa Karuni. Alichupa mipaka Karuni kwa neema ya Mungu ya mali. Neema ya Mungu ya mali ndio ilimpelekea yeye kumsahau yule aliyempa, akamsahau Mun'im aliyemneemesha bwana Karun, na akatamka maneno yake Mungu akamnukulu ndani ya Qur'an, qala innama utituhu ala ilmin indi, mimi mali hii nilipewa kwa ujuzi wangu na mipango yangu ya kuchuma. Karun. Waislamu, faida ilikuwa ipi? Mwisho wake ulikuwa upi? Kuipata adhabu ya Mwenyezi Mungu kama tulivyokuelezeni katika tafsiri ya Suratul Mulk ambayo imezunguka karibuni wiki tatu. Suratul Mulk Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, alipokufuru akasawa aliyemneemesha, adhabu yake tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Ndugu Islam, anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au maradhan mufnida, au amtendi mema, mnangojea maradhi ya kuharibuni viungo. Hii zote Waislamu ni afati, ni mambo ya upungufu yakimpata mtu yanamziwia mtu kutenda mema. Maradhi ya kuharibu viungo, utahudhuria vipi ndugu yangu darasani na wewe macho hayaoni au masikio yasikii kwa kiziwi? Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina, Mwenyezi Mungu tustareheshe kwa macho yetu. Ndio maana Mtume alikuwa afungi kikao, anaomba hii dua, na akaeleza Mtume katika hadithi sahih. Leo Waislamu mwenzake akijaribu kupata maradhi anatukana kama wanavyofanya siku hizi. Shewe miguu hana, na swali anaikaa, kipofu aoni, wanampeleka kukamba. Shekhe, shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia, mimi namuelewa mtu mmoja, bado tunacheza mpira, alikuwa kila akimuona kilema kiwete anamsukuma na kinga, anamwangusha. Huyu tulilema nato, Mungu angetutoaga tu. Kuja kuona miaka fulani na yeye ameshakuwa kilema, anatembea na beskeli. Sisahau neema ya Mwenyezi Mungu, na mabaya mengi kama nilivyokuelezeni yanatupata kwa yale mikono yetu inayachuma. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu haikupateni misiba ila kwa yale mikono yenu iliyachuma. Hata mtu anacheka shehe, unapita meno kwa anamkuna mwenzake tena anacheka ta darasa siaoni, siaoni. La haula wala quwwata. Mnangojea mpate maradhi ya kuharibuni viungo kabla maradhi ni wakati wa upungufu hayajakupata. Andaa mema ndugu yangu. Allahu akbar. Maradhan mufsida au haraman mufnida, mnangojea maradhi ya kuharibu viungo, amtendi mema mpaka maradhi ya kuharibuni viungo yakija ndio mtatenda mema. Hautopata fursa, umeshughulishwa na maradhi au uzee wa kumaliza nguvu. Haraman mufnida, nguvu zote zinaisha. Hata kwenda msikitini, kutoka hapa na pale msikiti huko pale, utapiga kelele mara 10. Waislamu, ujana ni neema na uzee ni kuondokewa na neema ya ujana, na uzima ni neema na maradhi ni kuondokewa na neema ya uzima. Na baada ya hapo ujue kwamba wakati ambao huna kazi ni kwako ni neema kuliko wakati wa kazi. Hili linazuia hili. Sasa hapa ndio nimelenga katika hii hadithi. Hii hadithi Imam Tirmidhi amesahihisha na baadhi ya wanavyuoni wakaidhoofisha, lakini lahu turuq yuqawi ba'dhuhum ba'dha. Hii hadithi ina njia zake zingine katika musala al-hadith, ilmu ya hadithi. Hii katika hii njia hadithi kwa dhaifu ikawa na njia zingine zinaitia hii hadithi nguvu, na hii hadithi inazo hadithi nyingi mpaka watu wengine akisikia tunasoma hadithi kwa shehe wenu anatoa ile hadithi dhaifu. Hii ni fani na ilmu ya istilah mustalah al-hadith. Kuna hadithi katika hii njia yake dhaifu, kuna sababu ameingia mtu ambaye sio mzito katika ilmu ya hadithi. Katika njia nyingine wakawa wapokezi wake wote sahihi wazito.
Thiqa. Naam, hii hadithi ina ahadithi nyingi sana, lakini tumechukua kwa sababu Mtume katuelezea mambo saba katika hii hadithi. Tuyatangulie mambo saba ambaye yanatuziwia kufanya vitendo vyema. Au mautan mujiza, ndio lile sasa. Kam min sahih matu bighairi illa, ni watu wangapi wazima wanakwenda. Walikuwa wanasema yule dada yetu watamzika kesho, watamzika kesho, tangu ule wakati miaka 16. Waislamu wangapi hapa, watoto wadogo, vijana wametoweka? Tumchukue ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mtu mwema, ndugu yetu Sheikh Juma hapa jirani ya msikiti, alikuwa katika viongozi, sifa zake zinaeleweka. Ametoka kuswali siku ile, watu wanamuona. Mtu ananiambia Sheikh ametoka, tulikuwa ni msikitini na siri, namtizama, wewe uko wapi wewe? Wewe hujui dini. Hicho kile kifo hakikuwafundisha lolote. Watu wangapi wazima? Anatueleza Mtume kwamba au mautan mujihiza. Mautu mujihiza ni kifo cha ghafla. Mtu pamoja anakamatwa hivi kumpeleka kwa mganga, sasa mleta mtu kisha kufa mzima, kijana hivi, amtena makaburini. Kule makaburini hakuna watu wengi wenye umri mdogo kuliko nyinyi. Wazee wazima miaka 28 kwa unacheza bao tu, unacheza ludo. Acheni, nishakuelezeni katika Ijumaa iliyopita, mmeshakuwa na ule mwendo wa watu wa Nabiyullahi Musa. Firauni na watu wake walimsumbua Musa. Inna Allah yaamurukum an tadhbahu baqara, Mungu anakuamrisheni mumchinje ng'ombe. Wanamwambia Mungu, huyo ng'ombe mzee, mchanga, mtoto mdogo. Sasa namna gani ng'ombe mdogo au mchanga? Chinjeni ng'ombe. Wanaambiwa ni ng'ombe asiyokuwa mzee wala mdogo, kati wa kati, rangi yake. Ndio Uislamu ameshakuwa leo. Muislamu hana hata haya, anaeleza Muislamu kweli, ameshasikia hutuba, aya za Qur'ani zinasomwa tena, Mqur'ani zimo, anazijua. Anasema mwe kazi yenu, anafanya kebei sasa. Innal ladhina kadhabu, na anakadhibisha. Mmesikia ile aya, wenye kukadhibisha aya zetu na wakazifanyia kibri, roho zao hazitofunguliwa milango ya mbingu, wala hawatoingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu la shindano. Sikieni zinasoma aya, mtu anayekaa utafikiri tunamwagia maji juu ya mgongo wa bata, anafanya kebeni istiza. Mmesikia mwe mabaraza ya kahawa, acheni mabaraza yenu ya kahawa, mtaenda motoni mwe. Lakini mi baraza la kahawa siwasi hudhuriaje. Mi mabaraza yangu ni ya uji. Shea kusema baraza ya uji. Unasikia Muislamu? Hii ni kebei na ukanusha maneno ya Mungu na kuyakadhibisha. Kila mara Waislamu ninawatakieni kheri. Huwa namuomba Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, tena wakati mzuri wa kuitika, wa kupokelewa dua ya mtu, ageuze roho za ndugu zetu hao ambayo wamesha ibilisi kawavaa na kawatawala. Ibrahim, nimekwambia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Juu ya mtume wetu na juu yake iwe rehma na amani. Kwa nini unakuwa uko umehuzunika ukumbuki? Ibrahimu anasemaje? Mimi kila nikikumbuka hali mbili huwa zinanitisha sana, ndiyo maana sifurahi. Hali yangu na kwanza nikikumbuka sijui hatima yangu. Alikuwa mtume anasema, mtume wa Mungu, kiumbe bora, anasema Allahumma nsurni minal khatim, Mwenyezi Mungu ni nusuru na hatima yangu, mwisho wangu. Mtume kama mtume aliomba hivyo, mimi na wewe, Safiyullah, msafi wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mungu, anaomba Mungu amnusuru na mwisho wake. Innal a'mal tu'khadhu bi khawatimiha, vitendo vya mtu huchukuliwa mwisho wake. Allahu akbar. Allahumma nsurni minal khatim.
Anasema Mwenyezi Mungu ninusuru na mwisho. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu anusuru Waislamu na mwisho. Tumeshapokea mengi Waislamu, lakini mwendo wetu wallahi ni ajabu. Waislamu, mimi nakuelezeni leo ni siku ya Ijumaa, niko hapa na kila karibu na Ijumaa Mwenyezi Mungu unionyesha uovu wa baadhi ya Waislamu. Ndugu zetu walikuwa na kuja kufanya fujo ile siku hapa ya Jumatatu, kama ile siku ya Jumatatu jana, mmoja baada ya isha haogopi, anaona gari yangu iko inapita hivi, kapanda mtoto kule juu, anamwambia we ondoka kule. Si tunasimama tu, amezia njia. Wallahi niko hapa, Mungu amwelekeze na afanye istighfara, tuzalie Buyenzi. Wanakuambieni Buyenzi nafasi ya kulelea. Ule anamwambia yule mtoto mdogo ya mama yako. Siwezi kutaja hapa msikitini, kila mwenye labibu ameshaelewa. Nikajikamata hivi. Sasa huyo mtoto kesho akaenda mwambia mwenzake na yeye vile unamfundisha matusi wewe, awe mbaya. Buyenzi madarasa hatusikiaje, hatujui kulea. Mwingine mwalimu akamshtaki mtoto wake kwa mwalimu kwamba anatukanaga wenzake, akaenda sasa kwa masomo. Wazazi wa Buyenzi, mwe mtamtukia shekhe na shehe mtaaleni. Mwe mkiomba chumvi mnaombea chungu chenu wallahi. Akaenda mbele ya mwalimu hapa hapa sio mbali kwa hapa jumuiya, akaanza kumpiga ule mtoto pale kwa mwalimu, kuki wewe hautamaso nitakufukuza mwana kumamayo nyok. Mwalimu akasema basi muache. Oh, kumbe wewe ndio ulimumaliza. Yurafu mujrimuna bisimahum. Mwalimu akasema oh, huyu mtoto tunamuoneaga bure, kumbe mama yake ndio mwalimu wake. Si ndio manyumba yenu? Pita barabarani uone, hawaogopi. Anamuita wewe salama, kokoko mama hivi. Matusi ya kilana. Mwana haramu we. Ni mwana haramu wewe ndio unajua, sio msanii mtoto wa haramu. Haya ndio malezi, hiyo ndio tarbia ya Waislamu. Anasema mimi wanakumbuka hali mbili ndio nakuwa nahuzunika. Hali ya kwanza wanakumbuka, sijui mimi nitapokufa nitakufa niko wa motoni au wa peponi. Mwe mnakumbuka leo Islam? Wewe kwenye kahawa na leo utamtukana shehe, kila siku namtukana shehe. Kama nilivyokuelezeni, mmoja anasema mi makundi yote ya kumpiga Sheikh Yusufu vita nilikuwa emo. Wengine wote walikufa, mimi si huyu niko hapa. Na shughuli zangu hizi zinakwenda vizuri. Wa umli lahum inna kaidi matin. Nawapa muda wabaya, lakini vitimbi vyangu viko imara sana, nitawashika. Wa umli lahum. Mwenyezi Mungu anamchelewesha mtu. Walaula ajalun musamma laqudhiya bainahum, kama sio muda maalumu Mungu aliweka angeweza kuwa nani kuwapitishia hukumu. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamma laqudhiya bainahum, kama sio muda Mungu alioweka maalum. Kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala anawatesa tu, alilemaa, ana matatizo, ana mali, hali mali yake, mara akatazwe hichi, mara akatazwe chumvi, hata kumletea nyama, sema nyama hakuna limao, hali nyama. Wakimletea juisi hanywi, sukari, hana raha, miguu hainyooki, kefa hali. Naam, ndugu Waislamu, hiyo ni hali ya kwanza. Akasema hali ya pili, hali ya pili, mimi naokopa siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hiyo siku kubwa watu watasimama mbele ya Mola wa walimwengu. Tizameni maswahaba vile walikuwa wanakumbuka kifo. Bibi kizee, mtu makamu, mama mkongwe, akapita mtume wa Mungu nyumbani kwake, Leo kuna Waislamu kusoma Qur'an kwa polisi. Qur'an akisoma atengenezi ila kalenge tu kuimba. Hukumu asomi, tafsiri haielewi, ye mwenyewe anajisomesha. Ule mwanamke bibi kizee anasoma Suratul Ghashia. Tizameni hayo Waislamu, tuchukue kwa hawa mafunzo. Hawa ni viumbe bora. Hakuna viumbe bora baada ya mitume kuliko maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu wanachezea maswahaba. Anakuja shehe kwa sababu anapokea dola 1000 kutoka Iran, asema mashehe wenu kukufurisha watu, mashia ndugu zetu. Tamwambia Mungu wewe, tayarisha jibu, tamwambia Mungu atukane sahaba wewe. Allahu akbar. Ule bibi kizia anasoma hal ataka hadithul ghashia, anakaa kimya, mtume anamsikia analia. Kilio kikipungua anasoma tena ile aya hal ataka hadithul ghashia, analia tena. Mtume akarudi akamwambia, mbona unasoma Qur'ani unanyamaza alafu unalia? Akasema naam, nakumbuka hiyo siku Mungu anakuambia unaikumbuka hiyo siku ambayo itawafunika watu siku ya Kiyama. Nikwambia ni siku ile kama jini ya Kiyama ni mengi sana, hatuwezi kuyataja yote. Hivi ndivyo Waislamu leo wale Qur'ani nasoma wanacheka, Waislamu wanacheka. Afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun. Je, haya mazungumzo ya Qur'ani mnaona ajabu kwayo? Mnacheka wala hamlii. Allah amewashambulia watu wanacheka Qur'ani kwa inasomwa, wanakebei Waislamu wa leo, wako mabaraza ya kumuuzi Mungu yasisemwi, basi wanafunga nyuso. Fungeni nyuso, chukieni, pasukeni kwa chukieni. Hayo sio ya Yusufu, Qur'ani. Wala yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim hatta taqatta qulubuhum. Lile jengo lako, jengo lao wale wanafiki wa Madina jenga msikiti Masjid Dirar, Mtume akaletewa wahi kwamba ni msikiti wa madhara, akaubomoe, auwezuie uchome, aubomoe. Wale wakasema kwa nini Mungu na uadilifu wake? Sasa alikuwa anajua nia yetu, kwa nini aseme tuubomoe pale pale atutatia gharama? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia ile jengo lao haliwezi kuacha kuwaumiza mpaka roho zao zipasuke pasuke kwa ghadhabu. Kul mutu bighaidhikum, wakaambia wanafiki wa Madina, kul mutu bighaidhikum, waambie e Mtume kufeni kwa ghadhabu yenu. Sasa ukiwaambia sasa shehe wenu atakalia tu hivyo kukufurisha watu, kutukana tukana watu. Nilikwambieni Ijumaa iliyopita kwamba tunataka kuacha watu sasa tuanze kufurisha mbuzi na ng'ombe, ndio tutaanza kufurisha. Tayib, hali mbili. Ibrahimu anasema nachelea siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu bila mkalimani mtafuta. Nikakupeni kisa cha khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ardahu. Anaswalisha alfajiri msikitini, anasoma sura Tatfif, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Adhabu kali, bonde limo katika moto wa Jahannama litawapata wale waiba mizani, wapunguza mizani, waiba mizani na wapunjao vibaba. Aya zipo. Wale ambao wakaenda kurangua wanapimiwa kwa vipimo vya sawa sawa, wakaenda kuwauzia watu wao wanawapunja. Jiwe la kilo linapunguzwa na la nusu kilo, kisani cha unga kinapondwa, koroboi ya petroli inatobolewa chini.
Adhabu kali, wailun, kama alivyosema Ibn Abbas, wadin fi jahannam, ni bonde liko katika moto wa jahannama. Lau ulqiya fiha jibalu dunya ladhabat, hilo bonde lina moto mkali, ichukuliwe milima yote ya duniani ikitomo ingeyayuka kwa ukali wa hilo bonde la wailun. Mungu amewaahidi wasengenyaji, na ndio kazi yetu si Buyenzi, kusengenya, kuramba kichogo. Amewaahidi humo Mwenyezi Mungu wapunjao wala wapunjao vibaba. Mwenyezi Mungu amewaahidi hilo bonde wacheleweshao swala. Mnachelewesha swala enyi Waislamu, maiki inatoa msikitini, mnakunywa kahawa, hamtaki kuja kuswali, mkiambiwa mnakasirika. Kasirikeni, pasukeni kwa ghadhabu yenu. Sikilizeni Waislamu, wailul lilmusallin. Aya ya Yusufu hiyo, adhabu kali utapata wenye kuswali. Wa namna gani? Alladhina hum an salati sahun, wale kwenye swala zao wanapuuza. Wengine wanangojea tu kutoa salamu, sio unatoka ndio na yani, twendeni tukaswali, wanapita pembeni yako afu anaringa, wala tamshi fil ardh. Kwanza umepata madhambi, utatiwa katika wailu kama ukutubu wa kuchelewesha swala, kupuuza swala. Adhabu ya pili, umeenda unaringa, umeshafanya kosa la kuchelewesha swala, una wailu, unaongeza kosa lingine. Mwenyezi Mungu aelekeze Waislamu, waoneshe haki na waruzuku toba ya ukweli kabla ya kufa kwao. Waislamu wako vibaya Burundi. Tayib. Naam, alipofika Umar pale akaendelea kwamba kwenda kurangua na pewa vipimo vya sawa, wanapouzia watu wanapunguza. Wa idha kaluhum aw wazanu yukhsirun, wanapunguza wao. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hao hawayakinishi kwamba wao watafufuliwa liyaumin adhim, hiyo siku kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku walimwengu wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu. Allahu akbar. Wakamwona Umar yuko hapa. Mwenyezi Mungu, situpi khushuni kama hii. Kama Sheikh Yusufu akianguka leo hapa, wengine watafungua swala, anazidi, yuko mgonjwa, anakuja kusalisha, acha hivyo akome. Umar alianguka biduni illa, hana maradhi, wakamkamata maswahaba. Mwenyezi Mungu alipe maswahaba. Wakamnyanyua Umar wakampeleka nyumbani wakamlaza. Mtu mwingine akaja kuendelea na swala. Wanatoka wanashuka alfajiri kwenda kumtizama Umar, wamkutana yuko mzima anapumzika. Namna gani naumwa? Aseme hapana, aya ilimtia jazba na uoga, nikakumbuka hiyo siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, nitamwambia Mungu nini? Umar kama alianguka akazimia, mimi na wewe swala zote pengine tuna swali moja au mbili, kuteta ndio chakula chetu, mabaya yametuzunguka, tutamwambia Mwenyezi Mungu nini? Subhanallah. Enyi ndugu Waislamu, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqa'il kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili, Mwenyezi Mungu ambaye alibaini ndani ya Qur'ani kwamba kila nafsi itaonja kifo na mtatekelezewa malipo yenu kamili siku ya Kiyama. Yule ataepushwa akatengwa mbali na moto akaingizwa peponi amefuzu. Hapa Mungu anazungumzia etape za kwenda akhera, anarudi tena kwenye kitu kinamkosesha mtu akhera. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu anawaja wenye busara, hawashughulishi na dunia, dunia haiwachezei.
Kama ilivyowachezea watu wabaya wa kabla yetu. Haikuwa starehe ya uhai wa kidunia, ila ni starehe ya udanganyifu tu, inamdanganya kafiri. Tayib Waislam, la haula wala, nafsi zote zitaonja kifo, viumbe wote tutakufa. Wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Litapulizwa baragumi la kiyama la kufisha watu, watakufa viumbe wote ila wale Mwenyezi Mungu atawataka. Kila mara nakusomeni hadithi inasema hapa, hadithi ya Mtume kwamba wale Mungu atawataka ni malaika aina hizi nne. Kwanza ni malakul maut, malaika mwenye kutufisha. Kama utasikia katika hii ndio mlango tuko nao, malaika mwenye kutoa roho za watu, malakul maut, malaika wa kifo. Wa baadhi ya watu hata Buyenzi na mutaga, wewe umemsomea kama Israeli, sio Israeli. Hilo jina ikuthibiti katika Qur'an wala katika hadithi. Ni malaika wa kifo. Mungu alimwakilisha kutoa roho za watu, na yeye atabaki siku hiyo, viumbe wote wameshakufa, atabaki malakul maut, Jibril, Mikael na hamlatul arsh, na wale malaika wa aina nane Mungu amewataja katika surati Al-Haqa wenye kubeba arshi Rahman, hao ndio watabaki. Alafu aje kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuulize, na ilhali yeye ni mjuzi zaidi, wangapi wamebakia? Aseme nimebakia mimi kiumbe dhaifu, mtoa roho za watu, na Jibril na Mikael pamoja na malaika wabeba arshi yako. Amwambie Mwenyezi Mungu, ambie kwamba kawachukue wale malaika wa aina nane ni kubeba arshi, wafishe wote. Ule malaika mmoja atawafisha, arshi ibakie na ninginia juu yeye yenyewe, haina mtu wa kuibeba. Jalla jalaluhu biqudratillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Aje amwambie wamebaki ngapi? Anamuuliza na ilhali a'lamu min, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kuliko yeye. Amwambie nenda tena kafishe roho ya Mikael, kafishe roho ya Jibril, wote arudie tena kwa Mwenyezi Mungu. Amwambie amebakia wangapi? Aseme amebaki wewe ambaye mwenye uhai wa milele. Mwenyezi Mungu ana uhai. Taalamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsi. Isa atamwambia kwamba unajua yako nafsini mwangu, mimi sijui wewe yako nafsini mwako. Ana sifa Mwenyezi Mungu ya baadhi ya viungo, lakini tuzivifananishi. Atamwambia imebaki roho yako wewe pamoja na mimi kiumbe dhaifu. Innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amri ya Mungu kutaka kitu kiwa, asema kuwa kinakuwa. Amwambie malakul mauti, mut ya malakul mauti. Pale pale aanze kusikia ghamarati mauti wa sakarati mauti, misukosuko ya kifo na ulevi wa kifo. Amwambie Mwenyezi Mungu, la haula, kama ningejua hii kazi kama ndio iko hivi singetoa roho za viumbe wote. Mungu amwambia ndio hivyo, kufa na wewe malakul mauti. Enyi Waislamu, mbona tunajivuna mimi na nyinyi? Mungu atupe subira, aturuzuku ilmu. Tunataka tusome kila mara dini ya Mungu pana siku ya Ijumaa. Waislamu, la haula. Kuna wengine wako wanasinzia, wengine wako wanachunga saa, watashtaki aje kuko mibu, ataondolewa aje? Anasema kwamba hii ardhi tunapita mbele yake tunacheka tunavimba juu yake, tunakaa kwenye viti. La haula. Kila siku ardhi inaita, inasema hivi, yabna Adam tamshi ala dhahari fasatabki fi batni fasatanamu fi batni fasatanam fi batni. Mwanadamu unatembea juu ya mgongo wako, kuna siku utalala ndani ya tumbo langu. Subhanallah.
Ya ibna Adam tafrahu ala dhahri fasatahzan fi batni. Ewe mwanadamu, unafurahi juu ya mgongo wangu, kuna siku utasikitika tumboni mwangu. Ya ibna Adam tadhhak ala dhahri fasatabki fi batni. Ewe mwanadamu, wewe unafurahi, unacheka juu ya mgongo wangu, kuna siku utalia tumboni mwangu. Subhanallah. Ya ibna Adam taakulu ta'ama ala dhahri fasataakuluka didan fi batni. Subhanahu wa ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu tunusuru. Ewe mwanadamu, unakula vyakula mbalimbali, leteni machungwa, sijui leteni nanasi, unacheka, uko na kebei watu wa mawaidha. Wewe unakula vyakula vya aina mbalimbali juu ya mgongo wangu, kuna siku wadudu watakula katika tumbo langu. Yale macho ulikuwa unawarembulia watu, hasa wakina mama wa fitna wa malaya, Mungu amempa kiwiliwili, amenenepa. Na chunguzeni hili jambo, wengi siku hizi wananepa na vidonge vya kuzuia nani, ananenepa kweli. Na vijana wengi wa leo kipimo chao ni macho. Baba ule mwathirika, acha wao huoni bodi anasukuma, na akishaona vijana wako pale ndio anajikata macho mapana, anawarembulia. Weye atakuja funza, anaingia kwenye jicho hivi, anatambaa hapa, anaingia mjicho, atoe manyama yote ndani ya jicho. Wallahi hutokuwa na uwezo wa kumziwia. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie mwisho mwema, tuwe watu wema, watu wema. Mwenyezi Mungu vililivya vilina ardhi, mitume ni moja kwa moja mutafakuna alayhi, na watu wema. Ili jambo tulishaliona, bado anasikia pale kufifu pale kwa kile kiwanja walipohamisha makaburi, walikwenda wakatoa makaburi, wakamwona mama mmoja wa Kiarabu mnene amezikwa tangu pale walizika. Wanafunua hivi kaburi, wanatoa ile mito antiaga juu na majani, wanaona sande ngaliki vile vile imeharibika tu hapa. Anatoa mafuta uzuri yale waliomzika naye. Wakaenda kartia Asiatique, wakaita watu wote, hawakumjua, manake iko pale na zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo watu wema pia takrima ya Mwenyezi Mungu hawaliwi vililivya viliwi na wadudu. Niambieni, mtu inakuingia kutoa macho vidudu, yale macho ulikuwa ukirembua, unawafitinisha watu. Leo wafunza zinaingia, zinakula, zinatoa jicho lote, huko tu unaikaa. Sasa wewe unakula mavyakula ya rangi mbalimbali, unafurahi, lakini jua kwamba kuna siku wadudu watakuingia katika macho yako, wayatoe yote, wale mwili wako mzima. Mwenyezi Mungu tuhifadhi na matatizo ya siku hiyo. Tayyibu Waislamu, kwa kufupiza hutuba yetu, anaeleza hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Waislamu, zingatieni aya za Qur'ani, watu nakupeni sharia hizi aya. Mahala popote mlipo, jificheni wapi, wekeni ulinzi wa aina gani, kifo kitaingia huko kikakutoa, kifo kitaingia kikakutoweni. Mfalme wa Iran ule aliyekufa, ule Shah wa Iran, yeye kwa maendeleo na ngome iko imara na masateliti alikuwa juu kuchunga pale yake, yeye alipata mpaka wale makomando wa nani wa NATO wale wa Amerika ndio walikuwa wanachunga nani ile nyumba ya ufalme ya Shah wa Iran. Lakini wallahi alikuja malakul mauti na wasaidizi wake, kul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila bikum, waambie e mtume, atakufisheni malaika wa kifo aliyewakilisha kutoa roho zenu. Wakaingia Sheikh, mablende yako kila kitu vimejaa. Allahu akbar. Wakaichukua roho ya Shah wa Iran wakaitoa.
Sasa kama mtu alikuwa na ulinzi huyo na mablende yanadanganya watu wengi leo, mwe mnaona aje? Kul man yaklaukum billaili wan nahari min arrahman, waambieni nani atakulindeni? Mwenyezi Mungu akutakeni, atakulindeni Mwenyezi Mungu asikupateni ni nani usiku na mchana? Hakuna, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ulevi wa kifo, mtume wa Mungu anasema anashtuka, anasema alikuwa anazimia zimia. Hebu sikilizeni, inna lilmauti sakarat, hakika kifo kina ulevi. Mtume wa Mungu katika sakarati, Allahumma a'inni ala sakarati lmauti, anaomba e Mola wangu ninusuru na ulevi wa mauti na shida za mauti. Mtume anaomba hiyo dua. Mimi na wewe tuombe vipi? Kama mtume aliogopa kifo, si tukiogope vipi? Kama Mtume Ibrahim aliogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu, mimi na wewe kwa vitendo vyetu tuogope vipi? Thumma sallu ala rasulillah biamri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik Muhammad warda Allahumma an khulafa'ir rashidin ومن بعدهم ومنا معهم بكرمك وحفظك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين ولا مبدلين ولا مغيرين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم دمر أعداء الإسلام وأعداء المسلمين. اللهم مزقهم كل ممزق وارفع عنهم عافيتك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم إنك على ذلك لقدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.